Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu mliohudhuria, kama ilivyokuwa itifaki imezingatiwa, nimshukuru mwenyekiti wa umoja huu au taasisi hii ambaye ndugu yangu Sheikh Suleiman Abdallah. Huyu tuko naye miaka mingi hapa Dar es Salaam, tumekuwa tukienda tunarudi, tunakata kona, tunasonga mbele. Kazi yetu ni dini, na ndio maana leo tuko hapa. Lakini pia nishukuru uongozi, katibu mkuu ambaye ni Bwana Musa Kasim na viongozi wote, kwa sababu mmeshatambulishwa, nikubaliane kwamba natambua uwepo wenu ili niweze kufikisha ujumbe wangu na watu tuweze kuendelea na shughuli zetu. Kwa kipekee nimshukuru sana ndugu yangu Sheikh Salum Awadhi. Huyu ni mjumbe mwenzangu katika SIFCA. Tumekuwa naye miaka mingi. SIFCA ni chombo ambacho kina wataalamu wote wa uchumi na uhasibu katika nchi hii, yaani wote professional wanaohusika na mahesabu, mambo ya uchumi, utawakuta katika chombo hicho. Kina Sheikh Salum Awadhi walinikaribisha, hata sijui mimi na uchumi gani au na uwezo gani, lakini kajikuta niko humo na wananituma majukumu, na kuna jukumu moja ambalo tutalifanya hivi karibuni, nadhani lile lililoibuka lile. Lakini yeye ni mkurugenzi wa shirika ambaye ni mtaalamu katika masuala haya ya kifedha. Nianze na neno la mwisho ambalo Sheikh Suleiman amelizungumza kwamba sikualikwa. Ukiangalia mada ilivyo, mada yenyewe aliyokuja nayo Sheikh Salum, utaona ndio imekuja kutibu ugonjwa huu. Yaani vitu hivi vinakwenda vyenyewe. Mada yenyewe inasema mfumo na utaratibu wa kuongoza na kusimamia nini? Taasisi. Mimi na imani baada ya kutoka hapa sitokosa kualikwa tena, kwa sababu mifumo tumeambiwa na utaratibu wa kuongoza taasisi. Sio unatoka nyumbani kwako unaingia kwenye chombo cha habari unaalika watu tu. Hapana, lazima ukae na kamati yako, ukae na maamiri, ukae na viongozi, mliratibu na mjue ni mtu gani wa kumwalika na mtu gani muahirishe kumwalika katika semina hii. Sio kila mtu anaweza kualikwa, na nitawapa sababu kwa nini nimekuja. Kwa hiyo katika misingi hii nimshukuru sana Sheikh Salim, kwa sababu ni mtu wa administration and finance, ndio maisha yake. Kwa mkija katika swala la ujasiriamali hapa mmefika, mkija swala la uongozi mmefika, mkija swala la utawala mmefika, mpaka utawala bora. Alafu kija katika mistari ya kidini mko naye. Kwa hiyo mumshike sana, nafurahi kwamba amekuwa mshauri katika hili. Kwa hiyo niwafafanulie kwamba tatizo hili halitatokea tena, na nina imani mliopo hapa wote hamtafanya tatizo hilo kwenye taasisi zenu. Kwa sababu gani? Hili ndio lengo la mafunzo haya. Kuna channel of command, kuna system namna ya kuendesha shughuli. Hata msikiti unaweza ukakuta kamati inafanya vikao vyake, imemaliza, tutamjulisha imamu. Afara we kama imamu unaingia msikitini, wanatangaza tangazo hili, na imamu tulikuwa hatujakujulisha kwa bahati mbaya, lakini tutakuja kukuambia, wewe tulia tu, tutakwambia baadaye. Sasa huyu ndio imamu wa msikiti, alafu mnamjulishaje mbele ya waumini? Kwa hiyo hili sio tatizo, bali ni mifumo ambayo sisi tunafanya juhudi ya kufanya habari ya dini, lakini tunahitaji tupate training, lazima tufundishwe. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na akili nyingi, katunukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akapata utume.
Na akaondoshwa katika masuala ya kukaa kitako na kupiga goti akasome kwa mtu, ameondolewa hiyo. Lakini alichokifanya Mwenyezi Mungu akasema huwezi kuongoza hivi hivi mpaka nifanye nini? Nikufundishe. Ndio akamfundisha, akampelekea mwalimu. Wote tunafahamu katika swala la kidini hapa na Qur'ani na Sunna hapa sitoweza kuongea chochote kwa sababu najua waliokusanyana hapa wengine wana vitabu kichwani, ukiambiwa uviandike hawezi kuviandika hata baada ya mwaka, maana vyote viko kichwani. Kwa hiyo nadhani mnaelewa ninachokisema. Hakuna mtu anaweza kupata ilmu bila kufanya nini? Bila kufundishwa. Kwa hiyo na hizi masuala ya kitaasisi, alafu tumeletewa haya mataasisi. Kuna watu huko serikalini wameunda utaratibu namna unavyoweza kuongoza taasisi. Jana nilikuwa nazungumza na watu walikuja na mgogoro wa suala la msikiti. Katika kuelewesha, msikiti sasa hivi unatakiwa usajiliwe mara mbili. Kivipi? Msikiti kama ardhi na jengo unatakiwa usajiliwe katika RITA, kabidhi wasii. Ukishamaliza wale trustees wakishasajiliwa katika sheria ya Trusteeship Act, wakishamaliza lazima msajiliwe mambo ya ndani kwa msajili wa vyama vya hiari. Kwa msikiti hauwezi kuwa na kiongozi ambaye ni trustees alafu anakuwa kiongozi huyo huyo. Hakuna kitu cha namna hiyo sasa hivi, hakuna. Kwa ukiwa na msikiti ambao una trustees, yani una wadhamini wa msikiti na hawa ndio wanaoongoza, basi ujue kuna kasoro. Na misikiti ya namna hiyo ngumi ni asubuhi na jioni. Yaani kama unakwenda usiende na kanzu ambayo imebana sana, kwa sababu wakati wowote watakuvuta. Kwa sababu gani? Kitu ambacho hakina utaratibu lazima vitu vingine vikosewe tu. Kwa hiyo sisemi mkitoka hapa mseme wewe trustees sasa wewe sio kiongozi. Kuna utaratibu wa kufanya. Natakiwa muandae katiba iliyoko kule mambo ya ndani ndiyo itakayoleta viongozi, na ndani yake atakuwepo imamu na viongozi watasajiliwa. Lakini RITA huku tunasajili ardhi na nini na majengo, yani mali zisizohamishika, mali zote zinasimamiwa na hao, na wenyewe wana majukumu yao kabisa, wala sio kuongoza waumini. Wao wanasimamia mali. Wakitaka kuziuza wataziuza kwa sababu mmewapa madaraka. Wakitaka kununua watanunua kwa sababu mmewapa madaraka. Wakitaka kukodisha watatufahamisha katika kukodisha Kiislamu kupo. Kuna kitu kinaitwa ijara humo, watafanya, lakini hawahusiki kusimama na kutuongoza eti kuna kamati ya utendaji. Sasa kwa nini nimesema haya? Kwamba hizi ni taratibu tumeletewa na vyombo vya umma, vyombo vya serikali, wanatafuta mbinu namna gani tunaweza tukaishi kwa wema, kwa kuelewana na kwa utaratibu, ili tusigongane huko mbele ya safari. Kwa hiyo tunahitaji training. Tunawashukuru sana mlioandaa hii hadhara, mlioandaa hizi seminar, zinatusaidia. Maana hata sisi tulikuwa hatuzijui. Ni hawa kina Sheikh Salum Awadhi walikuwa wakitupiga seminar mpaka baadaye, kwa sababu ya ujanja ujanja, na sisi tushakuwa walimu ujue. Mpaka sasa hivi mwenyewe wanaona, lakini wewe mbona kama mwalimu hajui kama kanifundisha yeye. Unaona? Kwa sababu gani? Tumefuatilia sana, sisi tuko kwenye system ya uongozi. Sasa utaongozaje na huku hujui? Hiyo ndo kazi yake. Nitambue uwepo wa viongozi wa msikiti huu Kisumu, naomba nimsalimie shekhe pale, lakini naona mashehe wa kata, makatibu wa kata wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, wajumbe na walimu na wengine misikiti naiona ambayo ni ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Niseme kwamba nashukuru kwa kupata nafasi hii Sheikh Salum, na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Mimi ujumbe wangu ni mmoja. Baada ya hiyo yote iliyopita, nataka niwafahamishe, natokea ofisi ya Mufti na mimi ni msaidizi wake kama mratibu ofisi ya Mufti Tanzania. Ofisi zote za Mufti mimi ni mratibu, lakini ni katibu wa sekretariat ya Baraza la Ulama Taifa. Na pia ukishakuwa na nafasi hiyo, maana yake unakuwa unaelewa maono na fikra anazostarahi kiongozi unayemsaidia. Mheshimiwa Mufti alipoingia madarakani, Dr. Abubakar Zuberi, alikuta mambo ambayo aliyoyakuta.